Ya Jamhuri, wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa wamelazimika kufutilia mbali mgomo wao ulioratibiwa kuanza saa 6 usiku wa kuamkia leo baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuelekea mahakamani kupinga mgomo huo. Wahudumu hao wa afya wanalalamikia kutolipwa mishahara kwa kipindi cha miezi miwili, jambo ambalo wanasema linaathiri utendakazi wao. Mwanahabari wetu Saada Hassan ana taarifa zaidi.
Usiku wa kuamkia sikukuu ya Jamhuri, vyama vya kutetea maslahi ya wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa vilitoa notisi kwa wanachama kuendelea na kazi ili kutoa nafasi ya kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi iliyokuwa imewasilishwa mwezi Machi mwaka huu na serikali ya kaunti iliyotangulia. Hatua ambayo imekatiza mgomo uliokuwa unatarajiwa kung'oa nanga na kulemaza huduma katika hospitali za umma. Kulingana na msimamizi wa masuala ya wauguzi katika chama cha wauguzi nchini Peter Maroto, kufikia sasa malalamishi ya wahudumu wa afya bado hayajashughulikiwa na serikali ya kaunti.
They extended the orders for us to suspend the strike until the matter is heard in court.
Wizara ya Leba inatarajiwa kuongoza mazungumzo ya upatanishi baina ya serikali ya kaunti ya Mombasa na wahudumu hao Jumanne hii, ingawa wahudumu wa afya wana malalamishi chungu nzima kumhusu Gavana Abdulswamad Sharif Nassir.
The employer is actually taking advantage of the legal framework that is available to undermine the employees who are supposed to actually agitate wherever employer actually does not meet his obligation.
Wahudumu hao wanalalamikia kutolipwa mishahara ya miezi ya Oktoba na Novemba, malimbikizi ya mishahara ya miezi mitano, vilevile serikali ya kaunti kutolipwa ada mbalimbali za kisheria licha ya kuwakata kwenye mishahara. Akizungumza katika sherehe za sikukuu ya Jamhuri, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir amesema kuwa anaweka mikakati ya kutatua migogoro hiyo.
Kama ni tatizo la mshahara tumelitatua. Hata mahakama imetoa order ya kuwa hakuna strike that is going to go on. But even before discussions finish, mimi nitakuwa nimemaliza ya mambo ya mishahara. But we need to maximize on our workforce. Hatuwezi kuwa tunalipa huku ikawa watu hawapati huduma. Si ni sawa?
Saada Hassan, KTN News.
Na zaidi ya vijana 200 walio chini ya umri wa miaka 19 katika